Watu wengi sana huwa wanatumia nguvu nyingi sana ili kufanya mambo yao yaende, lakini nakuhakikishia vitu vingi sana, hata ukitathmini mwenyewe unavyotumia nguvu nyingi, unapambana sana ili viwe, mara nyingi huwa vinakuwa na matokeo madogo, huenda visiwe vitu vya kudumu. Sio kwamba kupambana sana ni vibaya, hapana, isipokuwa kwenye maisha Mungu alivyomuumba mwanadamu hakumuumba awe ni mtu wa kupambana kwa namna hiyo. Alimuumba mwanadamu awe ni mtu wa kufuata maelekezo yake. Ndio maana hata Biblia inasema hivi, baraka za Mungu au ustawi wa mtu upo atakavyotii, kutunza, kufuata sauti ya Mungu, ndio baraka za Mungu zitamfuata. Manake ukitii na kutunza sauti ya Mungu, Mungu atakuongoza, atakuongoza, atakuonyesha njia inayoelekea mafanikio, na atazielekeza baraka zake zikufuate, zitakufuata, sio wewe utazifuata, isipokuwa wewe utakaa katika laini ya baraka za Mungu. Atakupa njia ya kupokelea baraka, atakupa vyanzo vya kupokelea baraka. Kwa nini? Mungu ni Mungu anayetufundisha kupata faida. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake sio swala la mtu kusema anaomba sana. No, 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 no. Kuomba kupo na kuomba sana sio kubaya, lakini sasa unaomba sana ukiwa katika laini ipi na unaombea kipi? Hicho unachokiombea unaomba ili kiweje? Kwa sababu mtu yeyote ambaye anafuata njia za Mungu, hata maombi yake yanalenga kuhusu kufungua njia za Mungu kwake na katika jumuiya inayomzunguka. Lakini mtu ambaye hafuati sauti ya Mungu, hata ukimwona naomba, utagundua ni anaomba apewe vitu, vitu ambavyo kwa jinsi ya asili sio vya kuviomba. Na unachotakiwa kuomba ni kuombea mifumo, mifumo ambayo inaweza. Ndio maana Biblia inasema hivi, ombeni kwamba ufalme wa Mungu uje. Ombeni kwamba ufalme wa Mungu uje. Manake ni nini? Naposema ufalme, manake anazungumzia mifumo ya kuachilia baraka, mifumo ya kufungua njia za usikivu, za kumsikia Mungu na kumwelewa, na ndani yake kunakuwa na mafanikio yako, kunakuwa ndani yake kustawi na kadhalika. Ndani yake kunakuwa na uchaji, ndani yake kunakuwa na hofu ya Mungu na vitu vya namna kama hiyo. Ndani yake kunakuwa na pendo la Mungu, kunakuwa ndani yake kuko full package. Lakini changamoto inayokuja, ndio maana ukiwa unaomba nje ya vile Mungu anataka, utajikuta unaomba sana, unaomba muda mrefu sana, lakini angalia vipaumbele vya maombi yako vitakuchosha wewe mwenyewe, hutachukua raundi nyingi, utajikuta ndani yako unachoka, unakata tamaa, kwa sababu utagundua kuomba kwako hakuna matokeo makubwa, hauna matokeo makubwa. Kwa sababu gani? Biblia inasema mwaomba sawa, lakini mwaomba vibaya. Okay, unaomba kwa ajili ya nini? Ndio hapo mtu unakuta anaomba ana katikati ya kuomba kwake na hali fulani hivi ya ubinafsi, hawezi kuona matokeo kwa staili kama hiyo. Badilisha mtazamo wako katika maombi, katika kila kitu chako, uone matokeo makubwa.